Shalom, tuko kwenye kipindi cha Kwaresma na leo ni siku ya 5 katika siku za mfungo. Kwa wale ambao Mungu ametujalia neema ya kuanza kufunga tangu ile siku ya majivu Jumatano. Tunaendelea na maombi. Kichwa cha somo, kwa nini tufunge na kuomba Kwaresma? Kwa nini tufunge na kuomba Kwaresma? Kitabu cha Kutoka mlango wa 24 mstari wa 12 mpaka mstari wa 18, maandiko yanasema, Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoandika ili uwafundishe. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Akawaambia hao wazee, tungojeeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu. Na tazama, Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno na awaendee. Musa akapanda mlimani, ili lile wingu likawafunikiza mlima, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai. Lile wingu likafunikiza siku 6, na siku ya 7 akamwita Musa kutoka kati ya lile wingu. Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana ulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Musa akawa mlimani siku 40 mchana na usiku. Ameenda kufanyaje? Ameenda kuchukua maelekezo. Ameenda kuchukua maelekezo. Maelekezo ni kwa jinsi gani atakavyoweza kumove on, kuendelea na Israeli, na ni kwa jinsi gani atakavyoweza kuweka misingi itakayomsaidia yeye na wana wa Israeli na vizazi vijavyo. Hii ni kumaanisha kwamba kufunga kunaleta njia. Kufunga, mtu anapofunga na kuomba, mbingu zinakuwa wazi kwa ajili yake na kumfunulia njia impasayo kuiendea. Ndio maana tunaambiwa kwamba Yesu alikuja, yeye ni njia, kweli na uzima. Maanake nia ya Mungu ni kumwokoa mwanadamu na utumwa na dhambi, lakini hawezi kufanya hivyo bila kuwa na njia sahihi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo alimleta Yesu kama njia, na Yesu hakuja tu kama muujiza. Maandiko yanasema pana mwanamke nabii mke alikuwa anaitwa Hana, haondoki hekaluni, anaomba tu akisubiri utukufu wa Bwana. Na palikuwa na mtu mmoja jina lake Simeon, alikuwa anakesha akiomba, maana Mungu alimwahidi ya kwamba hatakufa mpaka atakapoona amezaliwa mkombozi. Kwa hiyo Elizabeth pia pamoja na mume wake walikuwa kwenye maombi, watu waliomba, akaja Yesu. Na anakuja kama nini? Anakuja kama njia. Musa alipanda mlimani kutafuta utukufu wa Bwana. Maana utukufu wa Bwana unaposhuka mahali, unashuka na majibu. Utukufu wa Bwana unaposhuka mahali, unashuka na majibu ambayo yanawatatiza watu. Unaleta majibu juu ya mambo magumu. Rafiki yangu na ndugu yangu, katika kipindi cha Kwaresma, je, umetamani kwa kiwango gani kumuona Mungu akikufunulia njia zake? Kuona Mungu akikuonyesha njia zake na neema yake? Na Mungu atakuonyeshaje? Ufunge, uombe, ufunge, uombe, upate kibali kwa Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Ezra mlango wa 8 mstari wa 21, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tukisema na mfalme, tukinena mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao, kuwatendea mema, bali wa uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Ezra aliona aibu kuomba msaada kwa mwanadamu kwa sababu alishajivunia ya kwamba Mungu wake anaweza. Akatafuta sasa ni njia gani ya kutoka hapa ikiwa tumemshuhudia Mungu wetu anaweza. Akashuhudiwa ya kwamba njia ni kuhamasisha watu wafunge. Kwa hiyo kama kuhani alitoa amri, alitoa maelekezo kwamba tufunge na kuomba ili tupate njia, na watu wakamsikiza, wakafunga na kuomba, wakapata kibali na neema machoni pa Mungu, wakatoka kwenye zile nyakati. Ni nyakati gani uko nazo wewe kama familia? Ni nyakati gani tuko nazo kama kanisa? Ni nyakati tuko nazo kama taifa? Ni nyakati gani tuko nazo kama jamii? Ni nyakati gani tunapitia sisi na watoto wetu na wenzi wetu? Tunahitaji kuvuka hapo kwa Kutafuta uso wa Mungu kwa kunyenyekea, kwa kuomba, kwa kufunga na kujinyima, ili tupate muda wa kumlingana Bwana. Yamkini Bwana atatusamee maovu yetu na kutuvusha kwa neema yake tukaiendea ile ng'ambo nyingine. Mungu akubariki sana. Ni maombi yangu kwako, Mungu aiamshe roho yako, uone sababu ya kutafuta uso wa Mungu. Usijihurumie mwili wako wala usijitafutie madhaifu ya kujitakia. Ninakuombea Mungu ili Mungu akupe hiyo neema, na ninaomba Roho wa Mungu atawale juu ya kila atakayesikiliza na kufuatilia video hii na kufuatilia programu zetu hizi za maombi ambazo tunaamini tutazitoboza kwa siku 40. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, neno lako linasema ya kwamba Mungu wa mbinguni, tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yeye maadamu karibu. Mtu mbaya na aache njia zake mbaya. Baba, tumechagua kukutafuta wewe, kujikana nafsi zetu, kuacha kula, na naomba kila mtu ambaye unampa neema ya kusikia video hii, ya kusikia maombi na programu hizi, naye akavuviwe roho ya maombi, roho ya neema na kuomba iwe juu yake. Maana ndivyo ulivyosema katika neno lako, mfalme wa amani, katika kile kitabu cha Zakaria. Umesema katika Zakaria mlango wa 10 mstari wa 12 ya kwamba na itakuwa katika siku zile nitamimina roho wangu juu ya nyumba ya Israeli, nitamimina roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye waliyemsulubisha. Baba Mungu Mwenyezi mtakatifu sana, mimina hiyo roho ya neema na kuomba kama maandiko yasemavyo, Zakaria mlango wa 12 mstari wa 10, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake kama vile mtu amwoneavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Mungu, achilie hiyo neema ya uchungu, watu wawe na uchungu na nyakati walizonazo, watu wawe na uchungu wa kukutafuta wewe, watu wawe na uchungu wa kukung'ang'ana na wewe mpaka kizaliwe kitu. Weka Bwana hiyo neema ya roho ya neema na kuomba. Ambaye amekata tamaa kwa sababu amekuomba muda mrefu hajaona mabadiliko, muondolee hiyo roho ya kukata tamaa. Mvike neema, mfalme wa amani, neema ya kukaa tena madhabahuni pako, neema ya kulia tena na wewe. Ambaye anapitia vita kwenye familia, vita kwenye uchumi, vita ambavyo vinamkatisha tamaa na kumvunja moyo, achilia neema yako juu yake, neema yako imsaidie, neema yako impiganie. Baba Mungu mtakatifu, leta neema, leta neema na rehema zitakazoonyesha majibu mahali ambapo hakuna majibu, zitakazoleta nguvu mahali ambapo pamekuwa dhaifu. Waliokuwa dhaifu watie nguvu mifupa yao, waliokuwa dhaifu wa kiimani inua tena imani zao kwa upya, waliokuwa dhaifu mfalme wa amani kiafya, ondoa madhaifu kwenye afya zao. Yesu, achilia neema yako juu ya kanisa. Kanisa liamke, wachungaji tuamke, wainjilisti waamke, wazee waamke, vijana waamke, waamke kukutafuta wewe, waamke kukulingana e Bwana. Amsha roho zetu zilizolala, amsha roho zetu zilizozimia, amsha na nafsi zetu zilizochoka na kujikinai na kukata tamaa. Baba, achilia roho ya uamsho ndani ya kanisa, roho ya uamsho ikaamshe watu katika hichi kipindi cha Kwaresma. Nguvu zako zikainue mioyo iliyoinama, nguvu zako zikasimamishe nafsi zilizoanguka, nguvu zako e Bwana zikaachilie majira na nyakati mpya za kuburudishwa kwa sababu ya kuwako kwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu takatifu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uhimidiwe Baba Mungu wa milele, uhimidiwe Baba Mungu mwenye nguvu zote na uweza na mamlaka yote, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana, maana ukombozi utaonekana kwa kila mmoja wetu na kanisa lako litazidi kujazwa nguvu na neema yako, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, amen. Ndugu yangu, endelea kutufuatilia, tembea na sisi kwenye programu hizi. Tunaendelea na maombi. Siku ya kesho ni maombi kwa ajili ya familia zetu, kuomba rehema kwa ajili yao, watu wakaachiliwe na kutoka vifungoni. Mungu akubariki sana. Amen.